Hiyo ofisi kwa sababu ni ya kwetu, manake kila mmoja wetu atakuwa ana nafasi ya kuhudumiwa humo. Tunaweza kujitengenezea utaratibu kila inapotokea bili, hata kama hatuchangi hela kuweka, lakini kila inapotokea bili tuna share huku na huku, tunailipa. Marufuku kulimbikiza bili hapa. Umeme hapa najua unalipwa kadri tunavyotumia, sitegemee kukuta pako giza. Lakini kikubwa zaidi ni ulinzi wa ofisi yetu na mali zetu. Sisi wenyewe ndio tuwe walinzi wa kwanza wakalinda ofisi yetu na furniture ambazo ziko humo ndani na mali ambazo ziko hapo ndani. Tumemaliza ofisi, hatua inayofuata ni kuangalia namna ya kuweka uzio. Nimeshaongea hapa na bosi kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimemwambia angalie namna ya kuweka uzio ili kwa ofisi yetu kawe katamtamu. Tukija tunaingiza magari yetu wenyewe ndani ya kiofisi, lakini pia itakuwa ni rahisi hata kupalinda pakiwa pamekaa hivi. Kwa mimi naomba niwashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi mliyofanya ni kubwa sana. Hii si kazi ndogo na ni hatua kubwa sana. Maeneo mengine bado hawajapata ofisi. Sisi tumepata upendeleo mkubwa sana wa kupata fedha, lakini kusimamia kuhakikisha kwamba ofisi imetengenezeka. Na kukamilika kwake tunakwenda kupata manufaa kama ambavyo nimesema. Tuhakikishe kwamba tunatumia ofisi hii kwa malengo yaliyokusudiwa na si vinginevyo. Ofisi hii inategemea iende kutupatia mabadiliko makubwa sana kwenye mkoa. Tutaanza kuiangalia kuanzia mwezi ujao. Tumebadilika wapi? Wapi pameboreka? Wapi bado panahitaji kuongezwa kidogo grisi ili paweze kulegea na vitu vingine viweze kwenda. Kuna namna ambavyo mimi natamani kuwaona waendesha bodaboda. Nakumbuka tulizungumza siku moja pale. Mimi kuna namna ambavyo natamani kuwaona waendesha bodaboda. Lakini sasa asilimia kubwa waendesha bodaboda kama vile wamejizira, kama vile wanakwenda kwa upepo. Sio lazima kitu ambacho kinafanya Kigoma kifanyike Manyara. Sio lazima kitu kinachofanyika Dar es Salaam kifanyike Manyara. Sio lazima. Tunaweza kutengeneza utaratibu wetu ambao utufanya sisi tuonekane ni bodaboda wa aina nyingine tofauti na bodaboda wengine. Ukizungumza bodaboda, picha ambayo inakuja kichwani moja kwa moja, mtukutu, mnywa viroba, mvuta bangi, mchafu, hakogi, havai viatu, anajiburuta, amejizira, hajitaki, hajitambui. Ndio picha inakuja haraka haraka. Jamani, uongo kweli? Kwa hiyo maana saa nyingine sio wenyewe tukisimamisha bodaboda kwanza roho inakuwa inakudunda. Mimi natamani kuwaona bodaboda fulani hivi wazuri, smart, wanaoendesha vyombo vyao kwa kufuata utaratibu, bodaboda ambao hawana heka heka. Nakumbuka kuna siku tuliongea ukaniambia mama, sisi hela hatuna. Nikamwambia mna hela nyie. Nyie hela mnazo. Kwa sababu jioni tukija kwa ajabu hapa, tunakutana hapa, tukiwa tunapiga. Sisi tunakutanaga hapa jamani. Wangapi hapa tayari hapa tumeshakutana kutana? Semeni ukweli, maana mimi kukutana na mtu sehemu kwangu huwa sio jinai. Hatujakutana humu. Kwa sio kwamba hela hatuna, tunazo. Basi kale kala kitu kadogo tunakopata, usiseme kwamba ponda maisha kufa kesho. Wewe ufi kesho wala kesho kutwa. Na usipojipanga vizuri leo utakiona cha moto huko mbeleni. Kwa sababu Mungu hakuondoi kesho wala kesho kutwa, upo na upo sana. Lakini pia kuna kitu ambacho natamani humu sasa, kwa sababu tuna conference pale, mkae pale muulizane maswali magumu. Nyinyi wenyewe mnaonaje hii idadi ya bodaboda ambao kila siku wanakufa kwa ajali? Mnadhani ni makusudi ya magari? Mimi huwa napishanaga na bodaboda rohoni kwangu nasema huyu akifa mama yake kule kijijini analia, anasema mwanangu kaenda mjini, yani kapata pikipiki tu, shangazi yake kamloga. Maana si mashangazi ndio watu tunanonga. Shangazi yake kamloga mwanangu yani hiyo ajali yenyewe, yani nasikia yani ilikuwa ya ajabu ajabu. Yani mama ndo anaongea kijijini. Yani hata sasa anasema hivi mama yake akimuona huyu jinsi anapoendesha hii pikipiki, mama yake atasemaje? Maana kapita chini ya lori, kaingia huku, katokea kule, kapita hivi, yeye mwenyewe kwanza kala kwa upande huu, kanyanyua miguu juu. Jamani, ukifa wazazi wako kule kijijini wana kazi ya kutafuta mchawi.
Kwa jina naitwa SMG ya Tamtam Salam Club, ni makamu mwenyekiti wa bodaboda CCM mkoa, Emmanuel Zakayo Mtinangi, napatikana CCM mkoa namba 13. Tunashukuru kwanza, tunatanguliza shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kutuona wa maafisa usafirishaji. Tulikuwa tunateseka sana kutokuwa na ofisi na kutokupata sehemu ya kupeleka malalamiko yetu, lakini kwa juhudi zake zote kuona kwamba ofisi ndio itatufanyia ukaribu wa kutatua matatizo yetu mengi na kutujengea ofisi. Tunamshukuru sana pia na Queen Cuthbert Sendiga kwa tuona jambo hilo pia na kupata utatuzi wa ofisi yetu, na tunamwombea maisha marefu kwa Mwenyezi Mungu.
Naitwa Philemon Mbaga aka Kipimo.com, afisa wa habari bodaboda mkoa wa Manyara. Nashukuru kupata ofisi ya bodaboda kupitia Mama Samia Suluhu Hassan kutupa uwezo wa kutufungulia ofisi ya bodaboda pamoja na machinga. Ni jambo muhimu sana katika Tanzania ambao tuko mkoa wa Manyara tunashughulika na usafirishaji pamoja na machinga. Changamoto ambayo tulikuwa nayo sisi ni ofisi ya bodaboda pamoja na machinga tumeipata. Tunamshukuru Mungu na Mama Samia ajaliwe maisha marefu yenye baraka. Na kingine zaidi, tulikuwa na changamoto nyingi sana katika mikopo ya halmashauri. Mama Samia akatusaidia sana. Asilimia kubwa ambayo sasa hivi tunahitaji sana, tuna changamoto kubwa katika bodaboda mkoa wa Manyara. Sasa hivi tunauawa sana bodaboda na wateja ambao wanapakia abiria usiku. Changamoto kubwa sana, tunashughulika na swala la usafirishaji mida ya usiku. Jeshi la polisi tunashirikiana nao sana kupitia usalama wa wananchi. Lakini changamoto sasa hivi tuna wiki ya tatu sasa hivi bodaboda mmoja tumeshamzika Kilimanjaro. Kuna wengine sasa hivi wawili wako wameshakatwakatwa mapanga. Tunaomba jeshi la polisi lijitahidi kulinda bodaboda katika ushirikiano ambao tunashirikiana kwa sasa hivi.